Nne kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, mbunge Babu Owino amefikishwa mahakamani jioni ya leo na kushtakiwa na mashtaka kadhaa yakiwemo njama ya kuzua vurugu. Haya yanajiri huku waandamanaji waliokamatwa hapo jana wakifikishwa mahakamani hii leo. Ian Keitani na maelezo zaidi.
Kizaazaa kilizuka majira ya asubuhi katika kituo cha polisi cha Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga. Wakili pamoja na mkewe Babu Owino wakitaka mbunge huyo kuachiliwa. Aidha, maombi hayo hayakusikizwa, mbunge huyo wa Embakasi Mashariki akisafirishwa hadi jijini Nairobi chini ya ulinzi mkali. Wakili wa mbunge huyo Ndegwa Njiru amemkashifu vikali Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, akiwataka maafisa wa polisi kumwachilia Owino, kwani mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameashiria Babu kutokuwa na kesi ya kujibu.
Police are waiting for the power that be. I'm hoping the power from the State House or the power from Karen or any other powers that is above our constitution to give those orders to the DPP that the DPP must charge these individuals.
Njiru vilevile ameisuta idara ya upelelezi DCI na Inspector Jenerali wa polisi Japhet Koome kwa kuendelea kumzuilia Owino bila ya kumfikisha mahakamani, mkewe Owino akitaka mbunge huyo kuachiliwa haraka iwezekanavyo.
A serious conflict between the office of the ODPP and between the office of the police. Of course, being led by one, the DCI Almin and Inspector General Koome. The DPP sees no case as against these people who are arrested. Not just Babu Owino, everybody who has been arrested. So in the opinion of the DPP, is that they should be let free. In the opinion of the police, they want to make an application in court for a miscellaneous application to have them arrested or kept in custody for 7 days, allegedly pending investigation.
Has not been produced in court. There are no orders yet, and so that is what we are waiting for, is for my husband to be unconditionally released today. And we know, of course, that is the government that is holding him. We have ascertained that beyond reasonable doubt. And his only sin is to want for the cost of living to be better, for the state of this economy to be improved, and apparently anybody who stands up to speak gets unlawfully imprisoned.
Kwingineko, babake Maina Njenga amemtaka mwanawe kuachiliwa baada ya kukamatwa hapo jana, akidai kuwa mwanawe hana hatia yoyote.
Ni mbaya sana watu kukutwa ndani ya nyumba na kushikwa na kupigwa na bila makosa yoyote. Si kiwanja unakutwa, hata sisi watu ingia kwa kiwanja, sisi natoka hospitali.
Haya yakijiri, mbunge Ken Chonga na spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire walifikishwa mahakamani hii leo. Aidha, wanasiasa hao watalazimika kusubiri hapo kesho watakapojua iwapo wataachiliwa kwa dhamana. Wawakilishi wadi Redson Onyango na Wilfred Oluoch vilevile wamefikishwa mahakamani, huku upande wa mashtaka ukitaka wawili hao kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi, uchunguzi ukiendelea. Katika kaunti ya Kisii, waandamanaji watano walifikishwa mahakamani hii leo baada ya kukamatwa hapo jana wakiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000. Haya yanajiri huku wandani wengine wa Raila Odinga wakikosa kujulikana walipo, ikiwemo mlinzi wake Maurice Ogeta, huku msemaji wake Dennis Onyango akiachiliwa. Ian Keitani, Look Up TV.